Haya, tunaendelea na kama tulivyokuambia, leo ni siku ya kimataifa ya usafi na tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kufanya kupata fursa kwenye swala la uchakataji na urejelezaji wa taka, na leo ikiwa ni World Cleanup Day, siku ya usafi duniani, na tunao watu ambao wamekuwa wakiona fursa kwenye taka, kwa maana ya kwamba taka ukiwa unazitazama kama kitu ambacho sasa hakiwezi tena kutumika, lakini wapo watu ambao wamekuwa wakizitumia na kutengeneza fedha. Lakini pia faida yake hiyo ni kwamba inayaacha mazingira yetu yanakuwa safi. Wakati huo tunatengeneza uchumi kupitia taka. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakafanyika kupitia taka, lakini pia elimu hii na jukumu hili pia linasimamiwa na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC, ambapo tumewaalika hapa na tunaye Boniface Kiaruzi, ni mhandisi wa baraza hili. Karibu sana Boniface.
Asante sana.
Naam, na vile vile tunaye hapa moja kati ya watu ambao sasa wameona fursa katika eneo hili na tutapata simulizi nzuri namna ambavyo anatumia fursa hiyo, John Yusuf ambaye ni kijana ambaye anakusanya na kuchakata taka. Karibu sana John.
Asante sana.
Naam, tuanze na baraza, manake wao bana ndio wamepewa jukumu la kusimamia mazingira yetu, na ikiwa leo ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku ya usafi, clean up. Tukumbushe tu jukumu la baraza katika kuhakikisha kwamba mazingira tunayoishi yanakuwa safi, lakini pia tunaona fursa kwenye taka na kuzichakata na kuzirejeleza.
Nashukuru sana. Kwanza tunashukuru kwa kupata fursa hii kuzungumza na jamii kuhusiana na kazi zetu kimsingi kwa kifupi zaidi, lakini pamoja na hayo kwenye siku hii ya usafi duniani. Kama ulivyosema awali, mimi natoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, na kazi yetu kubwa ni kusimamia na kuhifadhi na kutunza mazingira kwa ujumla. Kwa muktadha wa usafi, sisi ndio wasimamizi wa halmashauri zote zinazofanya usafi Tanzania, kwa sababu pale pasipofanyika usafi panakuwa na uchafuzi, na unapokuwa hapo uchafuzi, sisi kama wasimamizi ndio tuna jukumu la kuwakumbusha, kuwasimamia, na wakati mwingine ikiwa imefika pabaya, basi kufikishana kwa namna tofauti za kuwakumbusha kama kuwapiga faini na kadhalika, ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kusafisha mazingira. Kwa muktadha wa usafi, hilo ndio jukumu letu.
Mhm. Vipi kuhusiana na swala la kurejeleza taka? Lenyewe limekuwa na mchango kiasi gani katika kusaidia mazingira kuwa safi?
Katika urejelezaji wa taka, kinachofanyika ni kuchukua zile taka ambazo zinaweza kufanyika kuwa na ya zao lingine ili kuweza kuleta matumizi mengine. Na kimsingi ukiangalia halmashauri zetu zote zinazalisha taka. Katika taka hizi nyingi zinakuwa ni zile taka tunazoita taka ozo.
Mm.
Taka ozo kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam zinazalishwa zaidi ya 60%. Kuna kwa manispaa ya Kinondoni wao wana mtambo wa kurejeleza taka hizo kuzifanya kuwa mbolea, taka ozo peke yake. Kwa hiyo kule ukienda Mabwepande unakuta wanabadilisha hizo na zinakuwa mbolea, na ile mbolea inakuwa ni mbolea ile ambayo haina kemikali, kwa hiyo ni nzuri katika mazingira unavyotumia kupanda kitu na kadhalika.
Okay.
Lakini sio tu kupata mbolea sasa, ina maana zile taka zilizotakiwa kwenda dampo haziendi sasa kule, zinatengeneza nafasi zaidi kwa ajili ya utupaji wa taka zingine.
Mm.
Na unavyozungumzia taka ozo ni zipi hizo?
Ni taka zinazotokana na mabaki ya chakula, kwa mfano hizi zinazooza, zile zinazooza.
Mm. Zinazooza.
Naona matunda ya sokoni, nyanya saa nyingine unakuta pale kwenye masoko zimeharibika.
Yeah.
Hizo ndio taka za namna hiyo tunaita taka ozo.
Mhm. Aina nyingine za taka ni zipi na zenyewe zinapitia mchakato gani ili kutengeneza sasa hiyo bidhaa nyingine?
Aina zingine za taka nafikiri kwa sasa hivi maarufu sana ni plastiki.
Mm.
Nafikiri tutakubaliana sote kwamba ukinywa chupa ya maji ya plastiki ukaidondosha, haichukui hata muda mrefu inakuwa imeokotwa. Ni plastiki hizo. Chuma, nafikiri wote tunakubaliana kwamba chuma chakavu ndio chenyewe. Ukiweka, kuna wakati walichukua mpaka zile manhole cover za kwenye nani wanatoa barabarani.
Barabara.
Na pia wameenda mbali zaidi, unaweza ukakuta na taka za kioo. Taka za kioo kwa mfano hapa kwa Dar es Salaam walikuwepo wakina mama fulani wenye ulemavu wanatengeneza shanga za kioo kutokana na hizi glasi zilizotupwa chupa.
Chupa.
Lakini kuenda kwa mfano kule Arusha kuna wale wanaitwa shanga shanga, wao wanatengeneza glasi za waini, wanatengeneza souvenirs kama vase na nini. Wale pia wanaleta hizo product hizo. Kwa hiyo kutokana na plastiki utakuta mpaka mikeka inatengenezwa, vipo viti, zipo toi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinatengenezwa kutokana na taka tulizo nazo.
Kuna taka ambazo zenyewe haziwezi kutumika kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine.
Zipo tunaziita inert kwa lugha ya kigeni. Ni taka, kwa mfano unaweza ukakuta labda mbao iliyokwisha katika kabisa, unaona ile mtu hawezi kutengeneza kitu kingine chochote, imekatika vibaya na nini, hiyo tunatupa, unaona. Lakini taka kwa asilimia kubwa ukiangalia nyingi zipo katika kundi la marejelezi, na hasa kulingana na taka tunazozalisha kwenye halmashauri zetu.
Naam, John, tusikie kutoka kwako kwa sababu umekuwa ukifanya kazi hii mojawapo ya kuchakata taka. Kwanza nini ambacho kilikuvutia?
Kutokana na mazingira mabovu ya hapa Dar es Salaam, kwa sababu kwanza ukiangalia kwa Dar es Salaam kwa 100% za taka zinazozalishwa, 40% peke yake ndizo zinaenda dampo. Maana 60% za taka ndo zile taka ambazo zinamwagwa kwenye mito, mabonde na nini, umeona. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wetu kwa kule Bonyokwa tuliweza kumove na kuwa wakandarasi wa kwanza kuchukua taka zilizotenganishwa. Kwa hiyo sisi taka tunazochukua zitenganishwa zinaanzia kwenye chanzo, umeona. Kuwapa elimu watu, tumefanikiwa kuwapa elimu jamii na kaya zote kwa mtaa Bonyokwa na kuweza kutenganisha taka katika makundi manne. Ambapo kundi la kwanza ni kundi la takaozo, hilo ni kama mabaki ya vyakula, mboga mboga pamoja na matunda. Kundi la pili ni taka rejeshi, hizo ni taka ambazo zote zinarejesheka na kupewa thamani. Kundi la tatu ni taka nyinginezo, hizo taka nyinginezo ni zile taka ambazo hazina thamani kama zile nylons zile, kama fueli na vitu vingine ambavyo vinachafua mazingira. Na kundi la mwisho ni taka hatarishi. Taka hatarishi ni ile kundi ambalo ni hatari sana sasa kwenye kundi la watoto na binadamu, mfano pampers, kama vyupa vilivyopasuka na vitu vingine. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa kufanya hivyo na kuwapa elimu watu na jamii, na imeweza kutupokea. Lakini kwa manufaa ambayo tumeweza kuyafanya kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni 13.5% ya taka ambazo zinazalishwa ndio ambazo zinaenda dampo. Lakini kwa asilimia kubwa ya taka ambazo tunazibakisha pale ni taka za kuoza, ambapo zile tunaweza kutengenezea mbolea aina ya mboji pamoja na uzalishaji wa chakula cha kuku magoti, ambao ni chakula cha kuku pamoja na samaki, ambapo tumeweza kufanikiwa kuzifanya pale na tunazalisha mbolea nzuri ambayo hata wakulima wamekuwa na soko zuri ambao wanahitaji. Yaani unakuta uzalishaji wetu ni mdogo zaidi ya uhitaji ambao unahitajika kutokana na ubora wa mbolea ambao tunaizalisha.
Sawa sawa. Na kwa hiyo ni matokeo gani sasa ambayo umeyapata baada ya kufanya shughuli hiyo ya kuchakata taka?
Matokeo kwanza ni kuweza kudhibiti taka, ambapo limesema kwamba ni 13% tu za taka ambazo zinaenda dampo la Pugu. Lakini pia kuthaminika, kwa sababu tunavokaa tumekaa kama kikundi. Kwa hiyo hii unavokaa kama tumeorganize kikundi kama kikundi, kwa hiyo tumeweza kuthaminika na jamii na serikali kututambua na kuweza kututhamini. Umeona? Ya, kwa hiyo mafanikio ni makubwa ambayo tumeyaona.
Kwa hiyo hii kazi mnaifanyaje? Labda utuambie. Mnaifanya fanyaje?
Baada ya kukusanya hizo taka.
Baada ya kukusanya taka, hii kazi tunakwenda mtaani, tunakusanya zile taka, pia tunapima uzito. Tuna scale za kupima kwa kila kaya, ambapo kila kaya anatenganisha, lakini tunatoa elimu kwa sababu sehemu ya Bonyokwa ni mji mpya ambapo kila siku kila mtu anaingia na kutoka. Umeona? Kwa hiyo sasa tunatoa elimu, baada ya kumaliza tunazichukua zile taka na kuzileta katika kituo. Tuna kituo cha uchakataji taka.
Kwa mkizichukua kule kwenye kaya wale watu yani wanawapa bure au inakuwaje?
Wale watu
Au wanashukuru kwamba mmewasaidia kuziondoa?
wana vifaa ambavyo wanatenganisha zile taka, viroba vitatu na ndoo ambayo wanaikia taka ozo. Umeona? Baada ya kufika pale, sisi tunazichukua zile taka, tunapima uzito na tunaenda nazo, lakini
Yaani mnazichukua zile zote za aina ipi au mnachukua zote?
tunachukua zote kwa sababu tunavyoenda katika kuchukua pale, tunaenda na vifaa, tunaenda na sisi na ndoo zetu, tunamimina ndoo yake na tunaenda na viroba vyetu. Umeona? Kwa hiyo tunamimina viroba ambavyo vimetenganishwa na kuvileta. Kwa baada ya hapo tunakuja tunazichakata, lakini pia baada ya mwisho wa mwezi tunachukua zile ada ya taka ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo unakuta tunapata faida ya kuchukua ada ya taka katika mtaa, lakini kuzirejesha tena zile taka. Kwa hiyo unakuta tunapata faida mara mbili ambayo tunazilisha zile taka, tunazalisha magoti, tunazipa thamani zile taka rejeshi ambazo zinarudishwa kiwandani kutengenezea na vitu vingine. Na ndo nimesema kwamba ni asilimia tu 13 ambazo zinaenda dampo. Lakini
Na mnafanya tu katika eneo la Bonyokwa au kuna maeneo mengine pia ambayo mnafanya?
tulianza eneo la Bonyokwa ndo kwa mara ya kwanza, lakini kwa sasa hivi tumefika Sanawari Arusha, lakini pia tumefika Zanzibar. Umeona? Kwa sababu watu wa Zanzibar baada ya kuja kutembelea na kuona kitu ambacho tunakifanya, wameona na wao waende nao wakafanya.
Na John, nataka kujua, nataka kufahamu kwamba kwa sababu tunazungumzia uchumi, licha ya kutunza mazingira, tunataka tujue jinsi gani ambavyo wenyewe mnatengeneza uchumi kupitia kazi mnayoifanya. Mnatengeneza product zipi hasa na baada ya kwamba hizi taka mnazichakata na mnakuja kuzifanyia mambo mengine mnayofanyia huko, mnatengeneza vipi hela kwa nyie binafsi?
Kwanza sisi ni ushirika ambao ni kikundi cha vijana ambao tumejiajiri pale Bonyokwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba kwa ile product tunayotengeneza kwa mbolea ambayo inatokana na taka ozo, mbolea aina ya mboji ambayo tunatengeneza pale, tuna chemba ambazo tunatengeneza na tuna utaalamu ambao tumeweza kupata ambao utengenezaji, lakini tunazalisha chakula cha kuku wale ambao ni magoti kutokana na taka ozo hizo hizo ambazo tunazichukua katika jamii, umeona, na jamii wanakuja kunufaika kununua wale magoti pamoja na kununua mbolea ambayo kimsingi wao wenyewe ndio wanaizalisha.
Mnatengeneza mbolea.
Lakini cha pili, kuzile taka rejeshi ambazo tunazikusanya kule, tunaweza kurecycle na kuzibadilisha tena, maana kwenda katika matumizi mengine. Kwa hiyo nayo inakuwa ni moja ya kipato. Kwa hapo unaweza, kwa sababu kama ni vipato vinne ambavyo tunavipata, ukiachana na fees ambazo hizi ada ya taka ambayo inapatikana katika mtaani baada ya kila mwisho wa mwezi, ambayo ipo katika bylaw ya serikali na halmashauri.
Wenyewe mnabidi muilipe serikali au wao ndo wanawalipa nyie?
Yaani wao wanatulipa,
Kwa sababu mnawaondolea hizo, ni kama mnawachukulia, yani mnawasaidia kuzibeba.
tunaondolea taka. Yaani tumeweza kutofautisha katika ule ukandarasi wa kawaida ambao unapita na magari, umeona, na sisi tukaja na mbinu ya kisasa zaidi, umeona, ambayo tuna zile taka ambazo zinazoenda dampo kila siku ni kuzibadilisha na kuziweka tena katika matumizi.
Kwa hiyo na nyie mna magari yenu au mnatumia njia gani kuzibeba?
Sisi pale tuna makokoteni ambayo tuna makokoteni makubwa ambayo ndo tunatumia kubeba katika mtaa na kuleta katika kituoni, ambapo gari ambalo la kulibeba ni inakuja kwa mwezi ni mara moja au saa nyingine lisije, kutokana na aina chache ndo zinazoenda dampo zile taka ambazo zinatoka pale katika kituo, ndo zile aina chache ambao kama zile Pampers na nini ambazo haziwezi kurejesheka. Kwa hiyo umeona kwamba ni manufaa gani ambapo unaweza ukaona kwamba kwa nchi au kwa sehemu kubwa ikiweza kufanyika kitu ambacho tunakifanya sisi inaweza
Na inalipa, inawalipa yani. Mnapata hela.
inapata hela.
Sawa.
Boniface, mnashirikiana vipi na vikundi kama hivi vya vijana ambavyo wamekuwa wakitoa mchango na kusaidia pia kuweka mazingira safi, wakati huo pia wakinufaika na fursa kama hizi?
Kwanza kama serikali
Mm.
sisi tunatoa baraka kwa taasisi kama hizi, lakini moja kwa moja anayehusika naye ni mamlaka ya halmashauri.
Mm.
Wao ndio wanaoangalia, wanasimamia shughuli za namna hii, lakini kimsingi hawa ndio wanaotufanya sisi tuweze kufikia lengo letu la utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, huyu anapokuambia kwamba kuna taka hatarishi, ni sawa tu na kufikiria kuhusu simu yako ambayo labda leo una simu, sei simu ya 20 tangu uanze kununua simu, lakini unazitupa wapi?
Mm. Mm.
Je, zinaishia wapi? Sasa huyu ana faida hiyo ya kwanza ya kuhakikisha mazingira mazuri ya utupwaji wa hizo taka hatarishi kama taka za kielektroniki na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi anafanya kazi yetu ya kuhifadhi na kutunza mazingira, na sisi kupitia halmashauri tunawapa mkono kwa kuwa encourage na kuwafanya wafanye kazi zao vizuri.
Mm-hmm. John, kuna changamoto yoyote ambayo mnapitia katika shughuli hii ambayo mnaifanya na ni kwa vipi mnatamani ifanyiwe kazi?
Changamoto kubwa ni kwamba kwa jamii ambayo tuna nani, kwa sababu swala la takataka linahitaji elimu sana sana na ni sehemu yote.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa wakandarasi wengi hata sisi ile ikifika mwisho wa mwezi katika kutoa ile fee, yani ada ya taka, umeona ni sehemu nyingi ambazo inakuwa na changamoto, hata sisi tuna changamoto hiyo.
Ile ada. Mm.
Lakini pia vile vile kufikia sehemu kubwa, kwa sababu tupo Bonyokwa sehemu
Mm. Sasa ada inakuja kwenye makusanyo, sio?
makusanyo
Mm.
Sasa hiyo ada mnawake mnakuwa ni kama mnazungushwa kwenye kuipata au inakuwaje? Yaani mnaipata kirahisi?
yani kutokuipata, watu wengi hawana elimu jinsi gani ya kuweka bajeti ya utoaji ada ya taka, umeona ya. Kwa hiyo
Kwa hiyo mkienda kuzidai kule kwenye serikali ya mtaa eh?
yani tunaenda kudai katika mtaa, umeona, katika watu ambao tunakusanya taka,
Yaani sasa sawa, lakini si lazima kuna kiongozi ambaye ndo anazikusanya zote au mnaenda kwenye kaya moja moja?
tunaenda kwenye kaya moja moja, umeona, yani tunapitia na
Ah, nyumba nyumba baada ya nyumba. Okay.
kwa hiyo sasa unakuta kuna baadhi ya watu wanakuwa hawatoi kwa wakati zile ada ya taka, kwa wanakwamisha katika sehemu, na hiyo ipo kwa wakandarasi wengi, ndo changamoto kubwa ya watu ambao wanakusanya takataka katika hilo swala.
Kwa mfano kama hiyo kwa mwezi mnakuwa mnachukua shilingi ngapi kwenye kaya moja?
Kwa mwezi, kwa sababu inategemea na bylaw ya eneo husika.
Yeah.
Zungumzia kama sisi Ilala kule kuna kwenye bylaw kuna vipengele vitatu.
Aha.
Kuna wale wa mjini, kuna wale wa saizi ya kati na wale wa hali ya chini, umeona, kutokana na bylaw.
Aha.
Kama Kariakoo kule na wa Tabata ni tofauti na Bonyokwa.
Ni shilingi ngapi kwa mfano kama Kariakoo na Tabata ni shilingi ngapi?
Kwa mfano kwa Bonyokwa ni ada ya taka kwa mwezi kwenye bylaw kwa kila kaya ni kuanzia 2500, umeona.
Aha.
Lakini unakuja kwa Tabata ni 3500, umeona. Lakini unakuja Kariakoo ni kuanzia 8000, 10,000 na kuendelea, umeona, kwa kaya tu, umeona.
Mm.
Ya, kwa hiyo hiyo ukusanyaji unatokana na eneo husika.
Na eneo husika.
Ya.
Mm-hmm.
Sawa sawa. Na sasa mlivyoanza msema sasa hivi mko kama kikundi na ukasema kwamba mamlaka zimeshawatambua. Ni kwa jinsi gani sasa mmewezeshwa, kwa maana kwamba tunafahamu kuna wakati fulani na hata sasa hivi mikopo hiyo imerejeshwa ile ya vijana ambao kwenye vikundi wanafanya shughuli, lakini pia ni support gani ambayo mmeshaipata mpaka sasa hivi ambayo imewafanya jinsi mlivyoanza kama kikundi sio sawa na mlivyo hivi sasa?
Kwa sapoti kiukweli kwa upande wa serikali bado hajaweza kutupa sapoti ya moja kwa moja. Ni kwamba tulikuwa katika swala la ile mikopo ya 10% ambayo ndo tulikuwa katika process na baadaye ikaja kafungwa. Kwa sasa hivi ndo tupo kwenye process ya kwenda kuongeza, lakini tulikuwa tunapigana, tulikuwa tuna hatujaipata bado.
Maanake hamjaipata mpaka sasa hivi.
Lakini tulikuwa tuna nani na serikali kwamba waweze kutupatia vifaa vingine vya kisasa, kwamba katika utengenezaji wa mbolea pamoja na uzalishaji wa magoti kuna mashine ambazo za kisasa zaidi ambazo unaweza kufanya kazi kwa muda mfupi, ambazo ndo tupo katika mpango na serikali na tunaomba ni wazidi kutusaidia ili tuweze kumove zaidi.
Ndio.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa upande wenu NEMC, ni mambo gani hasa ambayo mmekuwa mkifanya hasa kuongeza uelewa na elimu kwa wananchi, kwa sababu wamegusia hapo miongoni mwa vitu ambavyo wanafanya pamoja na ukusanyaji na urejezaji, wamekuwa pia wakitoa elimu. Kwenu nini ambacho mnafanya?
Kama baraza lina idara maalum kabisa ambayo inahusika na uelimishaji umma. Na kwenye uelimishaji umma tumejitahidi kwa njia mbalimbali kufanya makongamano, kushiriki hata kwenye usafi kabisa, na wakati mwingine kuzungumza kuhusiana na taka ngumu kwenye masuala mbalimbali ya kitaifa, na hata inapobidi tunakuja kwenye jamii. Kwa mfano kwenye siku ya mazingira duniani wakati tunaadhimisha kilele tulizungumza kuhusiana na taka ngumu. Kwa hiyo hivyo tunaenda taratibu ili watu waweze kuelewa na kufikia kujua nafasi yao. Kwa maana akishaelewa mtu akajua nafasi yake na umuhimu wa kufanya hicho kitu, atalipa ada mapema na yeye mwenyewe atatunza mazingira kwa kuweka taka ngumu kwenye hali iliyo salama.
Bado mnaona maeneo gani yana changamoto?
Eneo lenye changamoto hasa ni kwamba uelimishaji kuhusiana na utunzaji wa taka ngumu unatakiwa uanze kwenye kiwango cha chini sana. Kwa mfano watoto labda wa shule za awali, shule za msingi pamoja na upili na kadhalika. Huko ndio tunako kwenda. Lakini sasa tunapokuja hivyo ndio tunakutana na baadhi ya maeneo yana ugumu wake, kwamba sio shule zote zinazungumza hivyo na sio watu wote wanaona umuhimu wa jambo hilo. Lakini sehemu kubwa ambayo inatupa faraja ni hii ambayo inahusiana na mzunguko wa kiuchumi. Kama unavyoona vijana wa Bonyokwa wao wameona moja kwa moja kwamba hapa pana fursa ya kiuchumi. Kwa mfano sasa hivi faraja kubwa ipo kwenye plastiki, kwamba plastiki kwa sababu inajirejeleza na nguvu yake ni ya kiuchumi, mzunguko kinachosukuma ni uchumi. Ukitupa chupa ya plastiki mtu anaokota. Hilo linatupa nguvu. Lakini kwenye elimu ni kwamba bado watu hawajaanza kuona umuhimu, wana kama wanachukulia rahisi sana kuhusiana na taka ngumu.
Sawa sawa. Na sasa ukiangalia mtazamo wa vijana kuhusu kazi hii, kwa sababu tunafahamu kwamba si vijana wengi ambao wanapenda kufanya kazi ambazo zinaonekana ni kazi za chini, zinaonekana ni kazi ambazo labda hazimpi sifa, hazimpi heshima. Ndio maana hata wale vijana ambao wanamaliza kwa mfano vyuo vikuu wanakuwa wako mtaani bado hawajapata ajira, unakuta kuna kazi ambazo wanazidharau, wanaziona kama ni kazi ambazo haziwezi kuwasaidia. Unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kikabadilisha huo mtazamo na vijana wakaona fursa katika maeneo tofauti tofauti kama ambavyo wenyewe imeona katika eneo hili la taka?
Kwanza nieleze kwamba hela thamani yake ni moja. Hiyo umeipata wewe mwandishi wa habari, wewe umeipata umebeba taka, umebeba nini, na thamani yake ni moja.
Kama tuna 10,000 wote tuna 10,000.
Lakini kwamba kwa kudharau kazi iko ni kitu ni changamoto kwa vijana wengi inatokea. Hata mimi kipindi naanza ilikuwa hiyo changamoto sana kwa jamii, lakini mwisho wa siku mfano mimi nilifanikiwa kuenda nchi nyingine kutokana na hii habari za taka hizi, umeona. Walikuja watu kwamba wazungu kwamba tunahitaji kwamba ukajifunza na sehemu nyingine. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda Ghana, umeona, nilifanikiwa kwenda Rwanda, nilifanikiwa kwenda Kenya, umeona, na nchi nyingi.
Oh, safi sana.
Kwa hiyo sasa ikawainua watu kuona kwamba ile dharau ambazo walikuwa wanaziona na wananiona wamekuwa wakinipa heshima, ambapo zamani ningetakiwa ningekata tamaa, nisingeweza kwenda huko na kujuana na watu wengi na kuonana na watu wengi.
Naona kazi ya taka inampeleka mtu nchi za nje. Sasa ni swala tu la kuona fursa katika jambo kama hilo. Lakini vipi watu walikuwa wanakuonaje? Watu unajua wewe ni kijana pia, una uhusiano wako na watu tofauti tofauti, familia yako, na uhusiano mwingine na watu kwenye jamii. Walikuwa wanakuonaje mwanzoni wakati unaanza hii kazi?
Ilikuwa ni changamoto kikweli, umeona. Watu wengi walikuwa na dharau, na sio tu kwa jamii lakini hata kwa ndugu, umeona. Kwa na dharau sana kuona kwamba huyu anabeba taka, huyu anafanya kazi ya taka. Kwa hiyo ilikuwa ni dharau zinakuwa ni kubwa sana, walikuwa Yani kunidhihaki sana, umeona, na kuleta dharau katika familia hadi familia yetu, umeona.
Mm.
Lakini katika jamii zamani walikuwa wananiona hivyo.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kuwauliza mlimuonaje na mnamuonaje, watakujibu majibu mawili tofauti.
Kwa sababu sasa maokoto yapo sasa hivi.
Ya, umeona.
Sasa hivi wanakuangalia, wanakufuatilia.
Sasa pia
Kweli.
na pia nitamani kujua Hilda alifanya kazi hiyo akiwa ameshamaliza masomo au labda pengine ungetugusia kidogo kwenye upande wa elimu.
Ndio.
Kiukweli hii kazi nilianza kipindi nimemaliza kidato cha 4, umeona, na nilitakiwa niende chuo, umeona.
Ndio.
Nilianza hii kazi kama waste picker kawaida, yani mokota taka kawaida, ambapo kipindi hicho bado hatujaanza na mfumo
Wale ambao wanaokota mtaani kawaida.
kawaida, umeona. Tulianza kuchukua katika majumba, unaitwa, unapewa 2000, 3000, unachukua unaenda kutupa katika sehemu ambayo tunajua sisi, tukuta bonde, tukuta nini.
Mm.
Lakini tulikutana na changamoto kubwa kipindi hicho.
Yeah.
Na sasa kuna kipindi kuna katika dampo ambayo kuna mwaga, tulikutana kuna mtoto alikuwa kafa, umeona. Kwa hiyo tulichukuliwa wale wote ambao tunachukua zile taka mtaani, tulichukuliwa tukapelekwa polisi, umeona, kutoa ushahidi kwamba kuonekana kwamba huyu labda mnajua sehemu ambapo alipatikana, ni nyinyi ndio mnajua, kwamba nyinyi mtakuwa mnafanyaje, mnajua.
Oh. Ametupwa pale kwenye dampo. I Kama watuhumiwa manake. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tulianza nayo kipindi hicho, lakini tunashukuru ikaisha ile kesi baada ya kwenda kule na kujulikana kwamba hakuna, tulikaa ndani na kujulikana kwamba hakuna, kila tukiulizwa tunaambiwa sisi hatujui, umeona.
Mm. Kwa baadaye ikaishaje hiyo? Mm.
Wanakuja kumwaga taka ni wengi, wengine wanamwaga usiku, sisi hatupo, umeona. Kwa hiyo kiali
Na ulikaa kwa muda gani? Ulikaa kwa muda gani polisi ndani?
Nilikaa kama siku 4 hivi.
Mm.
Nilikaa kama siku 4. Tulikuwepo watano ambao tulienda kule, sikuwa peke yangu, umeona.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tukatoka. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nilipitia mwanzo, zilikuwa ni ngumu, umeona.
Yeah, yeah.
Ya, ndo mpaka tupofikia sasa hivi kubadilisha, kuorganize vijana kama vijana na kuja na mfumo ambao ndo tunao sasa hivi. Na huu mfumo utaingia 2020, umeona, tulianza kufanya kazi Bonyokwa.
Mm.
Mpaka sasa hivi una miaka 4, umeona. Na tunaendelea kufanya kazi na watu wengi wametaa jirani wanatamani sana kuwa na mifumo kama hii.
Mm.
Umeona, kuwa na nani, kwa sababu ni mfumo wa kipekee na ni mfumo kwa Tanzania ambao umeanza.
Sasa kwa ufupi sana, ndoto yako ni ipi kwenye hii sekta sasa? Unajua kuna vitu ambavyo unavitazamia huko mbeleni.
Ya, ndoto yangu kwa sababu nipo katika nishabezi katika mambo ya mazingira, umeona, na ninafahamu vitu vingi kuhusu mazingira kwa sasa hivi.
Ndio.
Ninafahamu masoko mengi kuhusu bidhaa za mazingira na kila kitu, yani kuhusu mazingira na elimu nzima, utengenezaji wa mboji na nini.
Mm.
Ndoto yangu kuja kuwa ni mkandarasi mkubwa, umeona, kwa hapa Tanzania katika mageuzi ya udhibiti wa taka ngumu kwa hapa Tanzania.
Mm. Safi sana.
Asante sana John, tunakutakia kila heri. Pia Boniface, wakati tunahitimisha katika siku kama ya leo, nawaambia nini jamii?
Na tunawaambia jamii kwa kweli waweze kuwa tayari na mabadiliko. Tubadilike kwa namna ambavyo tunatunza na kudhibiti taka ngumu katika kiwango cha familia ili tuweze kuleta tija kwenye uchumi rejelezi kwenye taka ngumu.
Asante sana Boniface, tunakushukuru sana John, asante pia. Tunawashukuru sana tukikamilisha hivi tukijadili kuhusiana na masuala ya urejelezaji wa taka, ikiwa leo ni siku ya usafi duniani. Na bila shaka pia umenufaika na mengi ambayo tumekuwa nayo. Muda mfupi ujao ni habari.